TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Al-Haajar TV, nikitumai umzima salama popote ulipo, nikukaribishe katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani, na kama ada yetu kila wiki tunakuwa ni wenye kuzunguka sehemu moja ya huu mji wetu wa Mombasa ili kuwauliza Waislamu masuala mbalimbali kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Swala letu la leo litatokana na kalenda yetu ya Kiislamu. Tunajua sisi Waislamu ni muhimu sana tujue vitu vyetu wenyewe, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika miezi 12 kuna miezi mitukufu, miezi minne ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tuzidishe katika kufanya ibada na tuache kufanya madhambi. Na swali letu la leo litatokana na haya miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, yani miezi ya Ashhurul Hurum. Ututajie miezi ya Ashhurul Hurum yako mingapi, na vile vile ututajie yote minne ili tupate kuwaelimisha Waislamu ambao wanatutazama kwa sasa. Ungana nami wako Abdulrahman Alwi nikikuletea majawabu yao.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwaje kwanza ndugu yangu?
Naitwa Abu Twalib Ali.
Nani?
Abu Twalib, Abu Twalib.
Abu Talib. Abu Talib, kwanza nataka uniambie katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi mingapi?
Katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi mingapi?
Miezi yako mingapi katika kalenda ya Kiislamu?
Ipo 10.
10. Sasa katika hayo miezi 10 uliyotajia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kuna miezi minne bora sana. Mtajie hayo miezi.
Kuna Shaban, Ramadhan, kuna Shaban, Ramadhani,
Shaban. Hayo tu ndio ambayo unayafahamu.
mingine nimesahau.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Na alhamdulillah, mimi nashukuru Mungu.
Kwa majina waitwaje na ni mkazi wa wapi?
Omar Said Charo,
Omar Said Charo, mkazi wa wapi?
Majengo.
Majengo. Umezaliwa hapa.
Nimezaliwa hapa Majengo.
Haya, sasa ndugu yangu Omari, swala letu la leo, kwanza kabisa nataka nikuulize, katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi mingapi?
Wala sijui.
Hujui. Katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi mingapi?
12.
12. Sasa umepata ndugu yangu, mbona kwanza umesema hujui?
Si lazima kama unauliza swali kwa haraka nyingine yani itakupita.
Itakupita, lakini umepata. Swali la kwanza ni miezi 12. Sasa katika miezi haya 12 Allah ametuambia kuna miezi minne bora. Unaweza kunitajia hayo miezi minne bora?
Miezi 4 bora.
Miezi ya Ashhurul Hurum.
Sijui.
Mara kwanza ulisema hujui ukapata. Kwa nini usijaribu sasa? Unaweza kupata.
Siwezi yani jaribu kitu ambacho mimi najua nitakosea.
Utakosea. Unajua mwezi gani katika kalenda ya Kiislamu?
Ramadhani peke yake.
Ramadhani peke yake. Hakuna miezi mingine.
Hakuna miezi mingine.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa majina unaitwaje? Pengine na ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa hapa hapo unaponiona, ndio kwetu, nyumba hii hapa ndefu, ndio hapo ndio nyumbani.
Tokea mwaka gani ulikuwa hapa?
Ka 19, mimi nazaliwa 1966 nikiwako hapa na miaka karibu 70 sasa
Miaka 70 katika huu mtaa wa Majengo Sokoni.
kabisa.
Historia fupi tu tupe mzee wangu kuhusu hii eneo la Majengo Sokoni.
Majengo Sokoni zamani ilikuwa kwa hii barabara kwanza, kwa ni barabara ya mchanga. Sisi tukicheza hapa ilikuwa ni barabara ya mchanga tu hii. Kaje ndio kaja kaingia lami, sasa kaja kaingia kabro.
Pengine kwa upande wa soko, soko lilikuwa vile vile miaka yenu ama limebadilika?
Soko ni vile vile. Ndio sasa ndio nataka kuleta mabadiliko. Nasikia sio nataka yavunjwa hivi jengwe tena. Lakini sasa hatujajua kwamba ni kitu gani ambao wataka kutufanyia ama bwana.
Sasa maoni yako kuhusiana na kuvunjwa kwa soko kujengwa soko la kisasa ni gani?
Bwana, kusema kweli bwana, ni kuvunjwa soko, wangefanya marekebisho tu. Wangefanya marekebisho kuitengeza tengeza, kuishaliki shaliki hili kitu ikasimama, lakini ujenzi ule ambao ulikuwa kwa zamani sio ujenzi huu ambao utakuja wa kisasa. Maanake at least ya yale mawe ambayo yamejengiwa hili soko sio yale mawe ambayo ilikuwa ni wakati ule wetu. Sasa sioni kama ni jambo la kisawa. Sioni kama ni jambo la kisawa mimi nasema.
Shukrani sana kwa historia fupi mzee wangu. Sasa swali letu la leo ambao tunazunguka tukiuliza watu ni kuhusiana na miezi ya Kiislamu. Katika kalenda ya Kiislamu kwanza kuna miezi mingapi pengine kwa ufahamu wako?
Miezi 12.
12. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika haya miezi 12 kuna miezi minne bora kuliko miezi mengine yote ambayo ni miezi ya Ashhurul Hurum. Unaweza kututajia hayo miezi minne?
Miezi labda nitakuwa nimeghafilika kidogo.
Kutokana na uweze hata kujaribu miezi miwili.
Sitoweza kuingia katika kitu ambacho itanikwamisha barabarani.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Tuanze na majina yako kwanza.
Mimi jina langu naitwa Mbaruk Salmin Hamisi, mkazi wa hapa nilipo ni kama kazini, lakini hasa mimi nalala Mshomoroni.
Pengine kazi yako hapa eneo la Majengo Sokoni kama gani?
Kazi yangu mimi ya kuuza mitishamba.
Biashara inaendaje kwa sasa hivi?
Saa hii biashara yangu imelala sana kwa sababu ya soko limevunjwa na sina, niko hivi na hivi, yani sina pa kutegemea. Naam.
Sasa Mbaruk, leo tunazunguka mtaani kuuliza watu kuhusiana na swala hili. Katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi mingapi?
Miezi kwa kawaida ngapi? 12.
12. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika haya miezi 12 kuna miezi minne bora, miezi ya Ashhurul Hurum. Unaweza kututajia hayo miezi minne?
Miezi minne kwa hakika ni Shaban, Rajab na Ramadhan na imetoka kidogo.
Lakini umekosa hapo.
Naam.
Umekosa.
Nimekosa hapo.
Muharram.
Muharram, Rajab, Dhulqaada, Dhulqaada na Dhulhijja.
Shukrani sana kwa kujaribu.
Shukran.
Umeelimika?
Nimeelimika kabisa na sauti ya Hajar. Nimeelimika na nimefurahi sana. Manake ilikuwa imenitoka. Sasa imerudi pahali pake, imekava sasa. Naam.
Utawaambiaje Waislamu kuhusiana na kuisoma dini yetu na kuijua dini yetu?
Nitawahimiza kuijua dini yetu na kusoma vitabu na kuelewa, lakini sio kusoma peke yake kama nyimbo. Nitaka wasome na waelewe walichosoma, ndio itakuwa vizuri kwa mwananchi.
Shukrani sana ndugu yetu Mbarak. Waalaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kwa majina unaitwaje ndugu yangu?
Anaitwa Muhsin Muhammad Nur.
Muhsin Muhammad. Kabla ya sijaingia swali la leo, unitajie leo tuko tarehe ngapi katika kalenda ya Kiislamu?
Leo tuko tarehe 19 kama sijakosea ama 20
19 ama 20. Mwezi gani?
mwezi wa Dhulqaada,
Dhulqaada. Mwaka?
mwaka kwa mwaka sijui.
Haya, leo tuko katika tarehe 19 Dhulqaada mwaka wa 1447. Sasa miongoni mwa Ashhurul Hurum yako miezi mingapi kwanza?
Ashhurul Hurum ni miezi minne:
Miezi minne. Hebu nitajie hayo miezi minne.
Muharram, Rajab, Dhulqaada, Dhulhijja.
Dhulqaada, Dhulhijja. Una uhakika kabisa?
Kuna hakika kabisa
Kabisa hujakosa hata moja.
kabisa kabisa.
Baadhi ya Waislamu walipata, wengine walikosa, lakini nia na madhumuni ya kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani ni kuja kuelimishana na kufunzana dini yetu hii ya Uislamu. Leo swali letu la leo lilikuwa ni kutajiwa yale miezi ya Ashhurul Hurum, na kama mnavyojua katika Sura Tauba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kalenda ya Kiislamu kuna miezi 12, na miongoni mwa miezi haya 12 kuna miezi minne bora zaidi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutajia miezi hii akituambia katika miezi hii sisi kama Waislamu tukithirishe katika kufanya ibada na tuache kufanya maasi, kwa sababu katika miezi hii minne kuna ujra zaidi ya miezi mengine. Miezi hayo minne ni mwezi wa Muharram, Rajab, Dhulqaada na Dhulhijja. Hayo ndio ilikuwa majawabu ambayo tukihitaji kwenye siku ya leo, na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akahimiza sana ya kwamba miezi haya ni miezi bora kuliko miezi mingine katika kalenda ya Kiislamu. Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.